Wakati yaliyo mengi yakiendelea kuzungumzwa kuhusiana na namna ambavyo Peter Msigwa akiwa amehama kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujiunga na chama cha CCM, walio wengi pia wameweza kuandika kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii hususan kwenye mtandao wa X. Sasa kwenye ukurasa wa Martin Maranja Masese, yeye ameandika hivi, amesema mtu anaamka usingizini leo hii kuhusu mchungaji Peter Msigwa ni wa kumuonea huruma, hajui siasa na madalali na utapeli. Anahitaji kujifunza hizi siasa vizuri kabisa. Peter Msigwa is just a low touch joke at this point, just like many others of this caliber. Intelijensia ya chama chetu inafanya kazi yake vizuri wakati huu, safi sana. Peter Msigwa anakwenda CCM sio kama mshindi, ni luza, mtu aliyepoteza kiti cha wenyekiti wa kanda akachagua kuhama, hakuna pengo ambalo ameacha. Peter Msigwa ni msaliti wa falsafa na itikadi za Chadema tangu wakati aliamua kupigana na chama hadharani Maasai kuhamishwa Ngorongoro. Tuliamua kuachana na Msigwa kupitia sanduku la kura, njia ya kidemokrasia kuwapa adhabu wasaliti. Msigwa atakwenda CCM kama makapi tu. Watu aina ya Msigwa, Mwalimu Nyerere alisema tuwatambue kama political mercenaries, yani wa ajabu, watu wahuni kwenye siasa. Thamani yao ni bei, wanahongwa na kununuliwa. Christopher Mtikila akiwa Zanzibar katika moja ya mikutano yake ya hadhara alisema watu aina ya Peter Msigwa wanaugua gonjwa la apedomia. Wengine tulimuona mapema Peter Msigwa anafanya kazi ya dola na CCM katika kivuli cha Chadema. Hakuheshimu misimamo ya chama chetu, aliipinga kila kitu. Wengine tulikata biashara ya Peter Msigwa haraka hadharani. Leo Msigwa ameamua kuvaa mavazi ya mboga mboga, ni mwanachama mtiifu wa CCM. Peter Msigwa ni mtu ambaye ameishi ndani ya chama kwa kufitinisha wengine wakosani, wagombani, wafarakani, wahamia CCM. Hakupenda amani kabisa. Alafu akaendelea kusema na kuzungumza yaliyo mengi, huku akiendelea kumwaga mboga hadharani kabisa kwa kuendelea kuona kwamba haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ya Peter Msigwa mara baada ya kuweza kuondoka na kuhama kabisa kwenye chama hicho. Akaendelea kwa kusema kwamba Msigwa amekuwa akiwazushia wengine wamelamba asali kutoka kwa Samia Suluhu Hassan, sasa anakwenda kuogelea katika bahari ya asali. Peter Msigwa amepokelewa na Mama Abduli, wakati Mama Abduli akiimba na kwa dhihaka, mlete Msigwa, mlete Msigwa, mlete Msigwa. Anazungushwa ukumbini kama dastibini. Wengine hatujasikitika, tulijua Peter Msigwa atakwenda CCM, lakini hatukujua muda ambao atavalishwa mavazi ya kijani utumwani. Leo ndio siku. Peter Msigwa ameshiriki operesheni mbaya za nje na ndani ya chama cha CCM dhidi ya Chadema. Amekuwa kiumbe hatari na haramu sana. Amekuwa mkandarasi wa dola tu. Tulipofahamu tulimweka mbali na kitu ambacho kinampa thamani mbele ya CCM na dola ya ma-CCM. Uongozi wa madaraka ya kitaasisi tukamnyima. Peter Msigwa ni mwanasiasa mfanyabiashara ndiyo. Msigwa kwake siasa ni biashara, anapokea chochote kitu, anaweza kufanya kazi yoyote chafu kwa malipo hewa. Mliokuwa mnamuona ni mtu mlijiongoza vibaya sana, ni bahati ameharibu wengi sana waliokuwa wafuasi wake. Kuna vijana walimuona Msigwa kama nembo yao. Alichosema Peter Msigwa leo mbele ya mwenyekiti wa CCM alivyovalishwa mavazi ya mboga mboga ya ma-CCM ndio amekuwa akihubiri gizani siku zote. Peter Msigwa amehubiri chuki na mafarakano wakati akiwa ndani ya kamati kuu ya Chadema. Hakutaka kuona kuna upatanisho, ni mtu alitamani mpasuko tu. Tumewaeleza tukasema hakumtaka kutuelewa, mkasema tuna chuki, tunamkosea mwana CCM huyo. Tukaamua tuache muda utafahamisha vizuri endapo pale atapofika. Peter Msigwa amewashangaza hata wafuasi wake. Ameondoka bila kuwaaga. Wengine tulijua hawezi kuishi bila kuwa na kofia ya madaraka. Peter Msigwa alishindwa kuishi bila cheo na madaraka akiwa NCCR Mageuzi na hata TLP akahamia Chadema.
na ameishia akiwa kiongozi kwa maslahi yake binafsi. Tulifahamu Peter Msigwa akipoteza uchaguzi wa kanda akakosa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, akahama kwenda CCM wa hakika kabisa. Na hapo ndipo ikazaliwa ile kauli maarufu wakati wa uchaguzi wa kanda Nyasa ambayo wengi wenu hapa hamkuelewa, tulichangia tukajua tabia ya Peter Msigwa. Ukishindwa katika uchaguzi hakuna kuhama chama, vumilia, endelea kuwa mwanachama wa kawaida kama wengine. Maneno hayo yalikuwa na maana kubwa sana. Msigwa ili kushinda uchaguzi wa kanda 2016 ilibidi jina la Patrick Ole Sosopi lipunguzwe, apigiwe kura za ndio na hapana. Akashinda na tofauti ya kura 4 dhidi ya Kivuri. Leo Peter Msigwa ni mboga mboga, amepewa kipaza sauti kusema ambayo amekuwa akiyasema gizani akiwa kiongozi. Leo ameyasema mbele ya mabosi zake CCM. Tumemfahamu aliyekuwa akipokea pesa za Abduli na mama yake kugombanisha watu ndani ya Chadema. Msigwa amezifuata pesa za Samia huko ziliko. Mtu ambaye alizipenda pesa za Abduli na mama yake sasa amehamia CCM na kupokelewa na mama Abduli. Hivyo Msigwa atambulike kama msaliti. Hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameandika Martin mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiumizwa na kile ambacho kimeweza kutokea siku hii ya leo. Hasa maoni ya baadhi ya watu akasema, ila siasa usipozielewa utakuwa unashangaa kila siku. Lakini mtu mwingine akasema hii ni maajabu kweli kweli. Mtu mwingine akasema kaka, mimi dhahiri jamaa alikuwa amepokea pesa za CCM, Msukuma alishalidhihirisha hilo tokea muda. Mtu mwingine akasema mbona ulifuta posti ya kwanza kabisa? Mtu mwingine akasema kwamba baba mchungaji wa Kevant anachangisha script. Mtu mwingine akasema ujasusi wa Chadema, serikali ya CCM inabidi wapate nafasi ya kufundwa, kupikwa na kufunzwa ili waweze kwenda na wakati. Ujasusi wa Chadema ni alama kwa Afrika. Kila mpenda mabadiliko anahitaji ajifunze kutoka kwetu, sio kwa wengine. Mwingine anasema hakika nimeumizwa sana na huyu mtu kukimbia chama, kweli maskini hana kiapo aise. Mwingine anasema na huyu kwa sababu ameyakana mabadiliko, maisha yake ni mafupi mno. Namuonea huruma sana Mheshimiwa Mbowe, anapambana kuwajenga watu wasiokuwa na shukurani kubwa na ambao wanapenda pesa na sio madaraka. Na mtu mwingine akasema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa ama kweli kimekuwa ni kitu kizito sana. Mwingine anasema narudia kusema tena, Tanzania hii hakuna mpinzani wa kweli, hakuna kaka, bali kuna watu wamejificha kwenye mgongo wa siasa ili maisha yao yawe poa, afu sisi tubaki tuna zabana zabana makofi. Mwingine anasema fedha ni ulinzi, kama kuna fedha basi hakuna ulinzi, na mimi natamani kuona fedha mara nyingi sana. Mwingine akasema kwamba kitu kinachonivutia Chadema ni uwepo wa John Heche ambaye anamudu siasa safi na ukweli. Tamaa yake ni kuona Tanzania tunajitegemea kwa kila kitu, na hilo anaamini linawezekana kwa 100%. Anasubiri kitu kimoja tu, uadilifu na kutoa hoja chanya za kulitoa taifa hili kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi. Mwingine anasema mimi kutoka alipotoka tulipiwa faini, imani itoka pale pale. Mtu mwingine wa mwisho akasema maneno yote kisa kahama Chadema. Kwa nini asitoke wakati bado yupo Chadema? Na kama ameenda CCM akiwa ni makapi kama mnavyodai, kwa nini kila mwana Chadema anaandika gazeti refu kumuhusu mchungaji Msigwa? Leo anauliza kajifunza kitu gani? Mwingine anasema niliwahi kuandika hapa X, Chadema ifike mahara iwaamini zaidi vijana kama Martin na kuwapa cheo cha mwenezi na vyeo vingine vinavyohitajika kuwa proud, kupambana mitandaoni, kusema kweli na kusimamia ukweli. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi ni Ezekiel Mtowere kutoka Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.